Watu wanaoona ni watu ambao wako nje na mahusiano ambayo wewe unayo, Zuchu anayo. Umeona? Unajua mapenzi ninavyokuambia ni upofu, ni upofu kweli kweli. Wewe unaweza kuona mimi nakosea au mtu wangu anakosea, lakini mimi nisione hicho kitu. Umeona? Kwa sababu moyo ndio unaopenda. Lakini watu wa pembeni ndio wanaoona kwamba mimi nafanyiwa hivi au Zuchu anafanyiwa vile, kwa sababu Zuchu hajawahi kutolewa mahali. Tunamjua Zuchu kama Zuchu, huenda hajawahi kutambulishwa hata kwa Mama Dangote, sijui kwa Mama Diamond, au Zuhura hajawahi kwenda kutambulishwa nani, Diamond hajawahi kutambulishwa kwa kina Zuchu. Kwa hiyo ni mapenzi tu ambayo familia haiwezi kuingilia kati kabla wao wenyewe hawajatengeneza kwanza misingi ya mapenzi yao au mpaka kufika hatua kutambulishana hadi kuoana. Yes.
Okay. Ukimwangalia Zuchu lakini pia ukirudi kwa Diamond Platnumz, yupi ambao unaona kabisa kwamba atakuja kujuta kuwa na mwenzake?
Ni Zuchu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, nadhani uko fresh kabisa. Jambo kubwa ni kuhusu mchepuko wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona yule mwanadada ambaye anaitwa Rita alizungumza mambo mengi yakimhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, au sio? Mwanamuziki ambaye anakimbiza kwelikweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini ndivyo hivyo mambo yalivyotokea juzi, wengi wakamshauri na kumsema Diamond Platnumz kwamba ni vyema azingatie muziki wake, yani kitu ambacho mashabiki walikipokea kwa upande wake kipindi hicho anaanza muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini sasa hivi skendo zimekuwa nyingi sana, wadada, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza lile, kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Sasa nikaona nije hapa nizungumze na mrembo kama mnavyomuona mbele yako, tuzungumze kidogo. Je, skendo kama hizi ambazo zinamlenga mwanamuziki Diamond Platnumz zinaleta picha gani kwa upande wake, lakini pia madhara gani kwenye muziki wake ambao anaufanya? Kwa hiyo mrembo anakwenda kutoa maoni hapa kwa mara ya kwanza baada ya kuona Rita kama hivyo amevujisha clip mbalimbali zikimuonyesha mwanamuziki Diamond Platnumz. Mrembo, mambo?
Oh, habari?
Salama kabisa, kwema?
Kwema.
Na kuona umependeza
Kidogo.
kidogo.
Yeah.
Umejipendezesha mwenyewe ama kuna mwamba amehusika?
Ni mwamba tu.
Ah, mwamba kahusika.
Yeah.
Mbona kicheko kikubwa sana? Inakuwaje?
Nimefurahi tu.
Au sio bwana? Hivi kuna wanasemaga kuna faida gani kati ya kujipendezesha na kupendezeshwa?
Ukipendezeshwa unapendeza zaidi kwa sababu unakuwa hujajiona wewe tayari, mtu kaona kabisa kwamba ukivaa kitu fulani utapendeza zaidi. Kaona mimi lazima ni kiitikie.
Okay, kwa hiyo mwamba amehusika hapo.
Mwamba amehusika.
Hongera sana.
Asante.
Bwana, tuzungumze kuhusu Rita ambaye mwanadada alivujisha si clip message za hapa na pale kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Ulionaje wewe kama shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz ama mdau wa wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava Tanzania? Karibu.
Kusema ukweli niliona, lakini sikupendezewa na kile kitu kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa. Kwa vitu kama vile huyo mwanadada unasema anaitwa Rita, kitu alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu hiyo issue inamshushia sana Diamond pia kwa mashabiki kumchukulia kawaida ni tofauti na ambavyo tunamchukulia, lakini vitu kama hivyo anakuwa anaharibu career yake. Yes.
Okay. Kivipi sasa mwanadada amekosea?
Unajua kuna vitu vya siri havitakiwi kuja kuonekana, kila mtu aone vitu mnavyovifanya, sio vizuri, sio vizuri kabisa.
Okay.
Yes.
Wewe unaweza kuvumilia? Maana yule mwanadada ameshindwa kuvumilia, amezungumza ukweli namna mambo yalivyotokea wakiwa pamoja na Diamond Platnumz.
Mimi nadhani ni njaa tu ndio inayomsumbua. Unajua kama mtu ni mpenzi wako, kuna haja gani ya kutoa vitu vyenu vya siri kuweka hadharani, na unajua mwenzako anafanya ni kitu gani? Anatazamwa na watu gani na watu gani wanamfuatilia. Diamond ni mtu mkubwa. Kwa tunavyoongelea mtu mkubwa ni mtu ambaye anatazamwa na wazee, watoto, vijana, wote wanamtazama. Umeona? Kwa mwanadada mpaka kuvujisha hivyo vitu ni kitu kibaya. Hivyo vitu vya faragha.
Ni kitu kibaya sana.
Okay.
Sijapenda.
Okay.
Yes.
Labda yeah, amezungumza mle ndani kwamba kuna siku moja walikuwa wamelala chumbani sijui na nini, Diamond anamwacha Rita chumbani anaenda kulala na Fantana. Ndio vitu ambavyo mwanadada anasema ameumia sana.
Aha. Unajua unapokuwa mwanamke, unajua kabisa upo na mtu wako, ujue kabisa hakupendi. Unajua hiyo sio sifa. Kwanza yeye mwenyewe kajizalilisha. Umeona? Kama mwanaume ana uwezo wa kukuacha akaenda kulala na mwanamke mwingine, yaani ilikuwa hamna haja hata kuposti, kwa sababu pale anajizalilisha yeye pia, mbali na kwamba anamharibia Diamond, lakini pia anajizalilisha kwa sababu mwanaume hampendi. Kama mwanaume ana uwezo wa kutoka sehemu iliyopo akaenda sehemu nyingine, hakupendi. Yes.
Kwa hiyo ni dalili kwamba Diamond kwamba hampendi yule Rita ama imekuwaje?
Tuseme Rita kama chombo cha starehe tu. Ehe, sio kwamba Diamond alikuwa anampenda. Kama alikuwa anampenda, ana uwezo wa kuvumilia tu kuwa naye, hata kama ana mapungufu sikampenda. Lakini kama mwanaume ana uwezo wa kutoka chumba chako akaenda chumba kingine, ni nini? Sijapenda.
Okay. Haya mambo yamekuwa yakitokea kwa wadada wengi sana, unakuta wadada mbalimbali wanazungumza baada ya kuachana na mtu fulani. Unadhani kama hivi mambo yanavyokuwa mengi sana kiasi hiki? Maana nimeona maoni ni mengi kwamba jamani, mbona wadada hivi na hivi hivi na hivi, lakini pia kama hivi mwanadada amevujisha vitu vingi sana. Wengi wameenda mbali kwamba labda tayari wanampelekea maumivu makubwa mwanadada Zuchu. Hii unaionaje?
Kiukweli ni kweli wanampelekea maumivu makubwa, lakini pia Zuchu ni mvumilivu sana. Nadhani Diamond sio chaguo lake. Yes, sio chaguo lake.
Sio chaguo lake kivipi wakati wako pamoja?
Kwa nini kama wako pamoja Diamond anakuwa na wanawake wengine ambao wana uwezo wa kuposti vitu kama vile huoni kama yeye ndo anayejizalilisha? Anajizalilisha sana Zuchu. Yes.
Okay. Kwa haya mambo yanavyokuwa yanatokea, unadhani madhara gani kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz yanaweza akaharibu muziki wake?
Kwanza anajishusha sana, na ukiangalia kwa upande sisi wa mashabiki hatupendezewi na hivyo vitu. Yes.
Okay. Kwamba Diamond huenda akaporomoka kwa sababu ya haya mambo.
Kwa namna moja hadi nyingine yeye hawezi akaona inawezekana sana au isiwezekane vile vile. Yes.
Okay. Ni sahihi. Yaani mnapokuwa mnaachana na mtu lazima uzungumze siri zake.
Sio sawa, ni ushamba. Yaani ni ushamba, ushamba tena, ushamba tena. Sio vizuri na sio sahihi. Kwa nini kama ulikuwa unajua kabisa huyu ndo mtu wangu? Mmeachana, mmeachana. Sio lazima utoe vitu vyenu vya chumbani. Kwamba unataka sisi tuone kwamba wewe unajua sana au hujui au nini, yani sijui niweke vipi, lakini ni ushamba. Yes.
Mwanadada anasema kwamba ilifika muda baada ya mambo kuwa ni mengi ndani ya nyumba, Diamond na yule mwanadada wakajadiliana, bwana, tutumie namba ngeni ili Zuchu asifahamu haya mambo.
Unajua cha kwanza hadi mwanaume hajaoa, mwanaume hajaoa lakini anajificha kwako, tutumie namba ngeni Zuchu asione. Unajua yani hata wewe mwenyewe ukitafakari unajua kabisa sipendwi. Yaani mwenyewe tu apendwi, kwa sababu angekuwa anapendwa yeye angekuwa kama Zuchu. Unaelewa? Yaani yale mahusiano ni kwamba akimuona Zuchu anaogopa. Hawezi kujiposti na Diamond labda kwa sababu amemwacha, kama ninavyoona akasema sijui aitaka kumnunulia gari akumnunulia sijui nini. Kujua kabisa Zuchu anapewa, ila wewe unatamanishwa tu kwamba nitakupa nitakupa, ila huku anaendelea kukutumia. Yeah.
Kwamba Diamond wakati yuko na Rita alikuwa anajua kabisa kwamba ni muhusika ni nani ambaye ananifaa.
Na ndio maana sisi tunamfahamu Zuchu. Hatumfahamu huyo Rita sijui nani. Huyo yeye ndo ametufahamisha, na maana yeye tuseme sasa ana upendo na Watanzania kwamba tujue mahusiano yake aliyoachwa. Umeelewa? Unajua Zuchu atabaki kuwa Zuchu hata kama akiachana na Diamond bado atabaki kuwa Zuchu. Na bado yeye tuseme alikuwa anaheshimu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Yes.
Lakini ile clip umeona, kuna clip ambayo mwanadada aliposti kama wana pia na mahaba fulani hivi, mabusu kidogo nini, wakati huo wakiwa wanaitana majina baby sina nini. Uliona ile clip na ni dalili kwamba walikuwa wanapendana sana Diamond na huyu mwanadada.
Unajua bwana, kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana. Kwenye mapenzi kuna maigizo mengi sana. Kwa Ile kumuita baby, kumfanya chochote kinawezekana. Kama watu wanafanya sanaa wanafanya hivyo, yeye atashindwa nini? Kwanza ukimwangalia Diamond kwenye nyimbo zake, si wengi wanafanya hivyo, ataita baby, ataita nini. Kwa hiyo ni njia mojawapo tu ya kwamba nimpate mtu fulani, lakini kama yuko naye alikuwa anamuita baby, na Zuchu si alikuwa naye? Kwa hiyo kabisa yeye ndo alikuwa anadanganywa. Yes.
Okay. Kwamba Rita alikuwa anadanganywa na Diamond Platnumz.
Alikuwa anadanganywa. Umeona? Na ndio maana Diamond hajaweza kumposti, ila yeye ndio kajiposti. Umeona? Kiasi kwamba anatamani sana yale mahusiano, lakini ndio ishashindikana. Yes.
Okay. Diamond aliandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba kuna mwanadada anasambaza picha zangu si na nini, akizungumza kwamba si nini na nini, tushakuwa kwenye mahusiano si nini na nini si na nini. Diamond akazungumza kwamba huyu dada kama ananiharibia brand hivi na nimeshaanza kuchukua hatua. Je, Diamond alikuwa ulivyoona ule ujumbe, Diamond alikuwa serious ama naye kidogo kama kuna kitu ambacho kama alikuwa anajihami hivi?
Anaweza akawa alikuwa yupo serious, lakini na kujihami kupo. Kwa sababu gani? Anajua kabisa yule ni mtu wake. Anaenda kumshtaki kwamba yeye kwenye zile video sio yeye, au kwenye zile picha sio yeye, yale mabebi sijui nini nini sio yeye, si ni yeye. Anasambaza kwa sababu ni halali yake kusambaza, kwa sababu alikuwa mtu wake, na sisi hatujui kama hayo mahusiano wameanza lini. Sisi tumeona video kama wameanza ni jana, tutajuaje?
Diamond alizungumza kwamba tangu 2023 sijui.
Yaani yeye ataaminisha hivyo kwa sababu yule dada kaposti, lakini sisi tunajua mahusiano wameanza juzi kwa sababu ameposti mdada. Umeona? Kwa Diamond akae tu atulie, karibu ameharibu, lakini sio vizuri, anajishushia kweli brandi. Sisi tunaomsikiliza, tunaomtazama kama kioo cha jamii, lakini kiukweli amekosea. Najitahidi wanapokuwa na mahusiano yao, kama wanashindwa, sio lazima kurekodi, sio lazima kujipiga picha. Huenda yule dada pia anahitaji labda umaarufu. Yes.
Okay.
Yeah.
Hivi inakuwaje mnapokuwa sehemu za faragha mnaamua kujirekodi, mwisho wa siku mkiachana picha zinavuja? Hivi shida inatoka wapi mambo ya kujirekodi mkiwa faragha?
Yaani bwana, mapenzi ni upofu kiukweli. Nikizungumza hivyo, kuna mmoja hapo anafanya kama yani kafurahi tu na mpenzi wake, lakini upande wa pili, je, unaye rekodi naye upande wa pili, je, ukimwacha na moyo gani? Unaona? Yeye anavyohisi anataka kukuzalilisha, anasahau kama yeye kwenye zile video au kwenye zile picha yupo. Kwao ni utoto. Niseme tu ni utoto.
Okay.
Yes.
Sawa. Nimepitia changamoto za hapa na pale, mambo ya mapenzi hivi na hivi, labda na wewe ulishawa labda kujirekodi mkiwa sehemu za faragha hivi na mtu wako?
Sijawahi na haitakuja kutokea kwa sababu sina mwanaume ambaye anaweza kufanya hivyo. Hata mwanaume wangu hawezi kufanya hivyo. Tutarekodi lakini so pale. No.
Okay. Sawa. Kama hivyo mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli, na niliona jana kuna comment moja hivi ya jamaa moja alicomment akasema kwamba kwa dalili kama hizi Zuchu anaonekana ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, maana mambo yanakuwa ni mengi sana. Unapomwona Zuchu, je, ni king'ang'anizi? Inakuwaje hii?
Nikimsema Zuchu kiukweli kwenye ung'ang'anizi, unajua unapokuwa na mpenzi wako bwana, kama unampenda mng'ang'anie tu, sasa utafanyaje? Kweli ni king'ang'a. Ila sasa amezidi. Yes, kazidi, ni king'ang'a amezidi, lakini kumng'ang'ania mpenzi wako sio kosa bwana. Moyo ndio unaosema. Umeona? Kwa wakae tu watulie, hizo comment wanazo comment so mbaya wala so nzuri, lakini kiukweli Zuchu ni king'ang'a. Lakini anang'ang'ania mtu wake jamani. Lakini kwenye hili sijui kama ana uwezo wa kuvumilia kwa sababu hata mimi sijapendezewa na hichi kitu. Yes.
Okay. Lakini ni sahihi mwanadada kumng'ang'ania mwanaume kama unavyomuona, kama labda mwanaume wako ana mambo mengi?
Unajua watu wanaoona ni watu ambao wako nje na mahusiano ambayo wewe unaye, Zuchu anayo. Umeona? Unajua mapenzi ninavyokuambia ni upofu, ni upofu kweli kweli. Wewe unaweza kuona mimi nakosea au mtu wangu anakosea, lakini mimi nisione hicho kitu. Umeona? Kwa sababu moyo ndio unaopenda.
Lakini watu wa pembeni ndo wanaoona kwamba mimi nafanyiwa hivi au Zuchu anafanyiwa vile. Ni sahihi bwana, acha mng'ang'anie mtu wake. Yes.
Sawa. Wazazi wa pande zote mbili unawaonaje, Mama Zuchu na Mama Diamond Platnumz? Wafanye nini ili angalau faraja irejee kwao, yaani Diamond na Zuchu wamalize kabisa tukio lao la kufunga ndoa kama hiyo tumeona Hamisa Mobetto na Aziz Ki.
Unajua ndoa ni ya watu wawili, wazazi hawezi kuingilia maswala ya ndoa. Kama Diamond na Zuchu hawajaridhiana, wazazi ni kina nani? Kwa sababu Zuchu hajawahi kutolewa mahali, tunamjua Zuchu kama Zuchu, huenda hajawahi kutambulishwa hata kwa Mama Dangote, sijui kwa Mama Diamond au Zuhura hajawahi kwenda kutambulishwa nani, Diamond hajawahi kutambulishwa kwa kina Zuchu. Kwa hiyo ni mapenzi tu ambayo familia haiwezi kuingilia kati kabla wao wenyewe hawajatengeneza kwanza misingi ya mapenzi yao au mpaka kufika hatua kutambulishana hadi kuoana. Yes.
Okay. Ukimwangalia Zuchu lakini pia ukirudi kwa Diamond Platnumz, yupi ambao unaona kabisa kwamba atakuja kujuta kuwa na mwenzake?
Ni Zuchu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.